Huu ni utekaji, na Chande asituambie upumbavu wake. Huu ni utekaji, na waache mara moja na wamrejeshe Balozi Polepole. Na tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka, ila tusitoke kizembe kama chani. No, tusitoke kama chani tunajianika katika jua, tutoke kiume. Wanavyokuja ndivyo tunavyopokea. Mimi hayo ndo yangu, hayo ni yangu, lakini ninachangia moja la nimemsikiliza Nuruvazi anasema kuna wanaharakati walikuja kufuata upepo, au tuachane nao kwanza.
Shukran.
Wenyewe washajikana, wamejikata mpaka makende, wakaenda akachemsha, wakaenda kufanya mchemsho, wakayala. Sasa kweli watashindwa kutugeuka sisi? Lazima tugeuke, ni wasenge. Mtu anakata uume wake anaenda kufanya mchemsho anaula, atashindwa kugeuka?
Haya.
Lazima atatugeuka.
Haya. Sawa Tundu Lissu. Shukrani kaka.
Asanteni kwa kunisikiliza. Endelee.
Umebeba jina kubwa, umebeba jina kubwa sana hilo, chunga kauli. Jina kubwa sana.
Okay, asanteni.
Haya.
Samahani kwa pale nilipokosea, asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Hakuna shida. Karibu kaka Tanzania. Tunakwenda kumaliza jamani. Karibu kaka Tanzania.
Asante sana, asante sana. Tarehe 7 mwezi wa 7 2026 tunarudisha nyayo zetu kwa mara nyingine kwenye lami. Oya, nasemaje? Tarehe 7 mwezi wa 7 2026 tunarudi tena, tunaibuka, tunaibuka kama maninja yaliyofukiwa, tunakuja. Nasemaje? Nchi yetu mtaiachia. Hiki kibibi kila kikiingia madarakani ni lazima kiue. Kimeingia miaka ya Magufuli, kimemuua Magufuli, kikaenda kukalia kile kiti. Ameona itoshi, hii miaka 5 ameteka zaidi ya ndugu zetu 1000. Amerudi ameua ndugu zetu karibia 20,000 ili akalie kiti. Yaani yeye akiona tu fursa anafikiria kumwaga damu ili hiyo fursa yake ikabirike. Ndugu zangu, tunatakiwa kulikomboa hili taifa. Tusipokomboa hili taifa, mnaona yale matoto yenye mashavu mashavu yale akina Mwigulu yale. Yale matoto ya Mwigulu Mwigulu yale matoto ya kina nani huyu nani huyu meya huyu mjinga mjinga mmoja huyu msanii msanii huyu. Yale matoto majinga majinga yale yanayojiita chipukizi, yale yatakuja kuburuza watoto wetu kisawasawa.
Kabisa.
Narudia. Narudia. Yale matoto mnayoyaona ya Mwigulu yameshiba kodi zetu, yale yenye mashavu mashavu kama vile yanapuliza moto. Na yale matoto ya kina Sheta, yale matoto sijui ndio yanaitwa Kaira, sijui mama nani yale. Yote yale yatakuja kuburuza watoto wetu kama sisi tunavyoburuzwa sasa hivi na yakina Makonda, yakina Mwigulu, Charlie Chaplin. Serious. Serious. Tena mimi hilo naliweka bayana kwa sababu ndo litakalo kuja kutokea katika maisha ya watoto wetu. Watoto wetu watakuja kupitia kipindi kigumu kuliko hata sisi tunachokipitia. Kwa sababu gani? Matoto yanayoandaliwa kuja kutawala watoto wetu ni mabumunda dunia ya sita. Ni matafunaji ambayo hayajui shida. Bora hata akina Mwigulu haya mengine yamelimalima. Mwigulu huyu amelimalima vijijini huko, amepasuka machacha kama sisi. Matoto ya Mwigulu hayajui shida yoyote. Hayajui taabu yoyote, hayajui kama kuna mtu ananunua unga robo au nusu anaenda kukoroga uji, watu wanakunywa asubuhi na usiku wanalala. Hayajui. Sasa yakija kukalia nchi kitanuka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanganyika tulioko hapa, turudisheni nyayo zetu kwenye lami. Hii inaitwa part 2. Na tunakuja mra kiume. Mra tunarudi barabarani kiume. Yaani raundi hii nyinyi mnaojifanya mna kokikoki silaha zenu zenye vumbi hizo. Mmetolewa huko kwenye kushoto kulia, kushoto kulia, visaruti saruti tayari mmepachikwa jeshini. Mnakuja muda hata elimu yoyote, hamjui hata sheria za kazi zenu kwamba unatakiwa unavyoambiwa utii sheria, unatakiwa unavyoambiwa ukaue unatakiwa uhoji, unavyoambiwa ukamate mtu unatakiwa uhoji. Wewe ni kutumikishwa kwa sababu ya laki 4 laki 5, unaenda kumuua mtu mwenzako ambaye anaweza kukusaidia kukomboa nchi, ukalipo zaidi ya milioni 1, ukalipo zaidi ya milioni 2.
Unakubali karaki mbili ukalewe konyagi huko ukatafute maraya uhonge 30,000 20,000 kwa kuua na kumwaga damu za ndugu zenu ambao ni Watanganyika. Ndugu zangu, angalieni hata Waafrika Kusini walivyokuwa na wivu na taifa lao. Japokuwa tunalalamika wanafanya vibaya, lakini wana wivu na taifa lao kwamba wanataka wafaidi wao. Ni kwa nini na sisi tusio na wivu na taifa letu? Kwa nini tuuane sisi kwa sisi? Halafu hivi vikongo vyenyewe vina miaka miwili vife. Kisamia, Kichande, Kinani huku Kiwasira ni wana miezi mitano mitano kaka Markusi ya kufa. Huwezi kuniambia kwamba Wasira na miaka 10 mingine mbele ya kuishi. Ni uongo. Yule Chande yule mwenye umvi mpaka kwenye makalio, huwezi ukaniambia Chande ana miaka sijui 10 mbele ya kuishi. Ni uongo.
Ana miaka 80 kaka. Ana miaka 80.
Ndio nasema hivi vizee hivi vinatuharibia haribia hivi, tunauana uana sisi vijana. Nyewe mapolisi mnakuja mnauaua vijana, vyenyewe vina miezi miwili miwili vife. Halafu sisi tunauana, sisi tunanyimana fursa, tunatekana, tunabakana, tunapelekeana moto. Halafu mwisho wa siku mnastaafu, tunaishi na nyinyi mitaani mkiwa na shida hoi haehe. Pensheni yenyewe haieleweki. Mimi nimewahi kufanya na watumishi wa serikali kazi. Pensheni hazieleweki. Kama mtu kakiisha staafu, kana baadaye kakapewa hata milioni 120, kanakuja kanapewa milioni 60, kwamba milioni 60 iliyobaki ni kikokotoo, kwamba atalipwa kidogo kidogo. Sijui unanielewa kaka. Huyo ni mtu ambaye ametumikia miaka 30 serikali.
Tunakuelewa kaka.
Huyo ni mtu ambaye ametumikia miaka 30 serikali kaka. Alafu kuna mjinga mmoja Baba Levo anatumikia pale miaka 5 kaka. Atavuta mkwanja mzito, bado marupurupu, bado hela wanazogawana. Majinga majinga kama lile lililoingizwa bungeni, lile linajifanya bubu, linaloongea ya, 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 kama lina uji wa moto mdomoni lile. Lile likistaafu pale litavuta mikwanja mikubwa ambayo ni sawasawa, ni sawasawa mkwanja ambao ni sawasawa na wastaafu hao wa polisi hawa watu 10. Na liko pale ni bubu na ni kiziwi, yani lenyewe ni macho kuona. Eti liko pale kwa ajili ya kuwatetea lile bubu lile linaloongea kama vile lina makande mdomoni lile. Liko pale kwa ajili ya kuwatetea kina Haji Manara, wakina kale ka DC Magoti, kale ka Kisarawe, vilema vilema tu mtu tu ajabu ajabu, yuko pale kwa ajili ya kutetea vilema. Na hii nchi ina zaidi ya vilema wasiopungua milioni 2 mpaka 3. Yupo mtu bungeni anaowawakilisha, hajui kuongea na wala hasikii. Nilipo tu limenenepeana kama kibanda cha Mpesa. Sisi tunauana majinga majinga ameenda amekalia lile bunge, yanasubiria staff ya nyakuane hela na mengine amepewa uwaziri. Sasa kwa mfano litoto kama la Samia lile liwanu lilopewa uwaziri, anawaahidi wananchi kwamba akichaguliwa kuwa mbunge atawapelekea mashine za kuchimba makaburi. Hivi imagine kaka, eti huyu ni waziri sasa hivi. Fursa aliyoiona kwa wananchi wake ni fursa ya kuwachimbia makaburi, kwamba ardhi ni ngumu. Badala hata umize akili ni jinsi gani apunguze hayo makaburi, wasichimbe vijana wanateseka, awapelekee barabara, awapelekee madawa, apunguze vifo, ili sasa isiwe shida tena yeye kuhangaikia kutafuta mamashine. Yeye anawaambia atawapelekea, kipindi anawadanganya wale wananchi kwamba atawapelekea mashine za kuchimba makaburi, mama yake naye anadanganya watu wa Mwanza.
Ngoja ngoja, Mtanzania, Mtanzania. Ah, hili nimeshindwa kuvumilia bwana. Kuna mtu amemfana amesema eti kama yule Wasira anafanana na msukule wa Kisukuma kabisa. Ah, ndugu yangu, hilo kabila la Kisukuma tuache bwana. Tuache tafadhali bwana. Wasira hawezi fanana na msukule wa Kisii. Tuache bana.
Wasira ni mboga za majani. Sura ya Wasira si ni mboga za majani za kuchemsha bila viungo.
Ah, ndugu yangu mimi ni Msukuma tafadhali.
Huyo
Ndugu yangu mimi ni Msukuma tafadhali. Achana na hizo mambo.
Wasira alishawekwa wazi kabisa ni nyara za serikali. Sasa mbona mnakwepa? Wasira ni nyara za serikali.
Wasira yani kuna Wasira,
Kuna jamaa mmoja alisema kuna siku akipewa lifti mbugani wamevua shati unafungwa miaka 100 unatorosha mnyama.
nasikia kaka Sama, kuna Wasira, kuna DC Magoti, wale hata ukiwapa lift kwenye gari lako ukikamatwa unalipa faini, unapeleka wapi wanyama? Yani wale ni tu viumbe.
Ndio maana vina roho mbaya, sio binadamu.
Tanzania, malizia kaka.
Okay, namalizia. Kuna baadhi ya sehemu zinatuangusha katika hili taifa, hususani na ni wapi hapa Singida. Singida ndo anapotoka shujaa Tundu Lissu, lakini Singida imekuja kutuzalia limutu la hovyo lichali Chaplini, Limwiguru Junior linajifanya eti Nyerere Junior ameacha kamustachi hapa, ameacha kamustachi hapa robo, anajifanya Nyerere eti kwa sababu Mwalimu Nyerere aliachaga kamustachi kanusu hapa, na linavaa tai ya Tanzania kwamba linajifanya ni lizalendo, lina uchungu na nchi, eti Nyerere Junior, kumbe ni Charlie Chaplin Junior. Charlie Chaplin ndo ana kamustachi nusu, na Charlie Chaplin mtu wa mizinguo. Ukiangalia klipu zake ni mtu wa mizinguo mizinguo, na Mwigulu ndo hivyo hivyo, mizinguo mizinguo, the same same kabisa. Charlie Chaplin uhovyo hovyo wake ule upumbavu pumbavu wake, kukorofisha watu, kuuziuzi watu, ndo alivyo huyu mzee. Yani ni the same same, ni Charlie Chaplin Junior, not Nyerere Junior. Mara anajifanya Magufuli Junior, linaita watu, njoni nawasikiliza. We mama una shida gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yani likisha itwa hivyo tayari linajua limepitishwa, kwa sababu sisi hatuwajui, hatuwatambui na hatumjui kama ni waziri wetu. Kwa hiyo likisha itwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mme wangu anipi unyumba. Hiyo kesi ninaishughulikia mara moja, nenda kuanzia leo atakupa unyumba. Kwa hiyo linaona tayari limeishapata madaraka kwa wananchi, na wakati sisi wananchi hatulitambui, sisi wananchi hatulitambui.
Tanzania, malizia kaka. Kesho naingia kazini.
Namalizia kaka. Alafu kuna Tanga. Tanga napo wanatuangusha, kazi ni kukatakata mauno tu, wanajifanya mapenzi mapenzi. Mtakula mapenzi, mtasomesha watoto hayo mapenzi, mtatibiwa huko hospitalini kwa hayo mapenzi, Mmekaliwa huko mnaleta majitu majinga majinga bungeni, Huku Kigoma napo wanajifanya wameleta Baba Levo eti ndo anajifanya anaongea pointi bungeni sasa hivi. Anaongea utumbo mtupu. Mbona juzi amewaletea sanda? Hajafikiria kwamba niwaletee madawa hapa watu wa Kigoma msifi. Anawapelekea sanda ili yazikane zikane, yafe yafe tu. Yeah, I don't care. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanganyika, namaliza kwa kusema hivi. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunarudisha miguu yetu kwa mara ya pili kwenye lami. Ole wako tukukutumekaa kindezi ndezi unaturekodi, tumekaa pembeni ya barabara unaturekodi. Mra, utaandamana unatoka jasho. Tutakutembezea kichapo. UVCCM tuwakutekute kuyi mmejikaa huko mnatafuna tafuna michips sijui mmehangaika hangaika. Oya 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 wanangu, mimi naendea daa huko. Kuna masera wangu daa huko ndo tunaenda kuliamsha huko. Tukukute. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukrani kaka. Shukrani sana. Sasa jamani, tupigeni basi dakika, kwa sababu na watu kama watatu ndio wamepanda saa hizi hapa. Tumalize hapo tunafunga. Tupigeni dakika mbili mbili tumalize tufunge. Kama kuna mtu ataenda kufungua sawa, tunaenda kumsupport. Lakini tukutane Jumapili tena. Nita confirm, tutaona tutakutana na matangazo, nita confirm mgeni kesho anataka kuja Jumapili. Lazima awe mgeni kabambe tena. Na matangazo yataanza kusambazwa kuanzia Jumatano. Matangazo yakishaanza kusambazwa tuingia Jumatano. Ukikutana na tangazo limeandikwa saa 3 na alafu lina jina la mgeni. Kwa mfano kuna tangazo limetembea wiki hii saa 3 na Tito Magoti. We tembea nalo tu, lisambaze tu. Tunakutana hapa Jumapili, tunapiga nondo, tunapeana moyo. Tarehe 7 mwezi wa 7 tuko barabarani tunachapa mwendo. Karibu Saudi Arabia, karibu sana. Saudi Arabia hujalala saizi?
Ah, bwana nimelala tena hapa, sitaki hata kukufoka. Nitawaamsha. Naomba wakaribishe ingine ili ukalale.
Shukrani. Karibu, pole sana. Karibu jamani. Otekave Mincho. Haya bwana. Tutaanza kujing'ata bure.
Otekavo Michael.
Otekavo Michael, karibu kaka.
Mambo vipi ndugu zangu? Inaniuma sana, PDF alinijulisha toka tuliwasiliana naye, ilikuwa mida ya asubuhi, nilichati naye akaniambia bana, leo saa 2 tutakuwa na Tito Magoti, so kama una issue yoyote ya kuweza kuuliza basi tunaomba uweze kuwepo kwenye live. Sasa bahati mbaya kidogo leo Kuna issue ilinikwamisha kidogo. Si unajua sisi ambao tupo Tanzania kidogo kuna changamoto ya mambo ya mtandao nini.
Kama mimi niko Mtimbila, yani hapa nimeona tu nijifungie mahali fulani. Niko Mtimbila huku, yani mtandao shida kweli.
Kwa mtandao shida kweli. Kwa hiyo nimechelewa ndugu zangu. Nadhani kwa wanaoifahamu hii sauti yangu wanaelewa kwamba mimi ni mtu aina gani. Mimi ni mtu ambaye nimeshiba nondo nyingi sana kuhusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhusu Tanganyika yenyewe. Kitu ambacho napenda kuchangia hapa ni kwamba ndugu zangu, kwanza tusiogope, tusiwe na hofu, kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu ambaye yeye ndo anatupigania sisi kabla ya kitu chochote kile.
Amen.
Kwa hiyo kama tunaye Mungu ambaye yeye ndo anatupigania sisi, tunatakiwa tujifunze kitu kimoja.
Amen.
Moja ya watu ambao mimi wanani-inspire sana ni Tundu Antipas Lissu pamoja na Gwajima na John Heche. Hawa ni watu wanani-inspire na kunifanya mimi niwe jasiri na nisiweze kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu naamini hawa watu ni watu ambao wametuonyesha dhamira ya dhati kabisa kwamba nchi yetu inahitaji vijana wanaojielewa, vijana wasomi ambao wataipigania nchi yao bila kuchoka, bila kurudi nyuma, bila kusita. Haijalishi nani atapotea, lakini lazima tupambane. Sasa katika kupambana, ndugu zangu, kuna watu watajitokeza kuweza kuturudisha nyuma, kuna watu watatuchanganya, kuna watu watasababisha watu wanagombana. Hii sisi tusitazame. Tunachotakiwa kufocus ni kwamba nini dhamira yetu kama Watanzania, nini dhamira yetu kama vijana wa Kitanganyika, kwa sababu tunachokipigania hapa ni uhuru wa Tanganyika. Mimi nilikuwa nasoma leo, napitia pitia baadhi ya nyaraka na nilikuwa napitia jambo moja ambalo aliwahi kuliwasilisha Tundu Antipas Lissu mwaka 2014 kama sikosei, bungeni, juu ya uwepo wa nyaraka inayoonyesha uwepo wa uhalali wa muungano wa kati ya sisi na Wazanzibari. Nikaona hakuna kitu kama hicho, hakuna nyaraka yoyote inayoonyesha kitu kama hicho kipo, hakipo. Maanake ni kitu ambacho ni cha kutengenezwa. Kwa tunadanganywa katika kuishi katika muungano ambao haupo. Sasa kama tunapigania uhuru wa Mtanzania, kama tunapigania uhuru wa Mtanganyika, lazima tupigane, lazima tupambane. Mimi nawashauri kitu kimoja vijana wenzangu. Unajua kuna mtu mmoja ametoka hapa alikuwa anazungumzia issue za kazi, issue kwamba kuna watu wapo bungeni, kuna watu sijui wapo wapi. Tunatakiwa tuelewe.
Samani my brother. Samani kaka, samani kwa kuinterfere. Nilikuwa nawaambia kwa sababu Marcus ataenda kulala sababu ya kazi. Tutakuwa tuna dakika kama tutakuwa tuna lisali moja tu pale kwangu. Kwa hiyo nitafungua live. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay.
Tukishamaliza hapa ili mmalizie hapa, sintaondoka hapa mpaka mtakapomalizia, tutaenda kufungua kule.
Basi sawa, basi haina shida, tutakuja kwenye live yako.
Yeah. Shukran. Bek ni dada wewe. Bek, I don't know. Karibu dakika 2 na wewe tukusikie kabla sijafunga. Alafu nitafutieni shehe huku, maana tulifungua kwa maombi ya Kikristo shehe tukamkosa. Nitafutieni shehe faster atufungie kwa dakika kadhaa. Beki, umegoma kuongea au unapika? Beki amegoma. Haya, kuna shehe yoyote hapa basi ya comment tukupandishe. Shehe, yani shehe ucomment hapa tukupandishe. Au ustadh au ustadhat. Kama mpo jamani, tutaomba sisi wenyewe tu afu tufunge. Shehe au ustadh au ustadhat hayupo. Ah, wewe PFD ndio ulisema wewe sio ustadhi bwana.
Mimi ndugu yangu, mi bana, mimi ni ustazi lakini
Hauna udhu.
maduka.
Hauna udhu.
Sina udhu bana.
Au ile simu iliingia nini kaka? Saudi Arabia vipi, una udhu? Utuombe.
Tumpandishe.
Haya basi, basi ngoja mimi niombe kwa kufunga.
Sina uzu na mimi.
Eh? Na Saudi Arabia una udhu eh?
Mm.
Haya. Usijali. Acha niombe mimi. Mimi nina udhu. Haya Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo wa ufunguzi wa saa 3 na tumekuona. Tumeona nguvu zako na upendo wako. Na tumeona chemichemi ndani ya mioyo yetu ya kutaka kuikomboa nchi. Hii chemichemi Bwana itakuwa mto mkubwa. Hatimaye itakuwa ziwa kubwa. Hatimaye itakuwa bahari kubwa. Hawataweza kuzuia tena. Hawataweza tena kuzuia. Hawataweza kuzuia hii bahari ya mabadiliko. Hawataiweza tena. Samia na jeshi lake na chawa wake wote hawataweza tena kuzuia hii bahari, maana inakuja.
Tunajua mnatusikia Facebook, tunajua mnatusikia YouTube, mnatusikia hapa TikTok. Tunakuja. Hii bahari hamtaizuia. Maana tunaidai nchi yetu. Tunadai damu za ndugu zetu. Tunadai ndugu zetu waliotekwa na mmewaweka kwenye makambi. Tunadai ikulu zetu. Tunadai wizara zetu. Tunadai halmashauri zetu. Tunadai mikoa yetu. Tunadai wilaya zetu. Tunadai kodi zetu. Tunadai damu za wenzetu zilizomwagika. Haya mafuriko hamtayazuia. Havizuiliki Samia, havitazuilika. Havitazuilika, havitazuilika katika jina la Yesu. Haitazuilika hii tena. Mmejaribu kutumia mtutu wa bunduki uliotengenezwa na mwanadamu ambaye ni Mungu alimpa hiyo creativity kutengeneza mtutu wa bunduki, kutengeneza silaha, kutengeneza bomu. Ni Mungu ndo alimpa mwanadamu. Havitatuzuia tena. Havitatuzuia tena. Mtaanguka vibaya sana. Na tunaomba Mungu atusaidie. Vijana wa Tanzania, Mungu akaweke nguvu kwenye miguu yetu na kwenye mikono yetu, tukaipigane vita hii Mungu akiwa upande wetu, maana tunakwenda kushinda na hakuna kutuzuia tena. Tumechoka e Mungu na udhulumaji, tumechoka na mauaji, tumechoka na utekaji, tumechoka na ufiraji. Na Mungu umetamka kwenye Biblia, ufiraji ni laana, ni dhambi kubwa. Wanaifanya kwenye nchi, wananajisi nchi yetu, wananajisi vituo vya polisi, wananajisi wizara, wananajisi ikulu kwa damu za ndugu zetu. Imetosha, imetosha. Nafasi hii tena Bwana, tupatie, tupatie nafasi hii tena, kama alivyosema Samson, nipatie nafasi hii tena Bwana, nipatie nafasi hii tena Bwana, watesi wangu wamenitesa, wametoboa macho akina mzee Kibao. Tupatie nafasi hii tena Mungu, tupatie nafasi hii tena, tukakomboe nchi hii, na nchi hii akazaliwe mtoto mpya, mtoto mwenye haki, kila Mtanzania akafurahie, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako Bwana zikatawale, zikatuinue katika jina la Yesu, amen. Shukrani jamani, tukutane Jumapili tena hapa, mtaona matangazo, naomba muyatangaze. Kaka Nurvas, una lolote la mwisho la kusema?
Naenda kufungua live, ninaomba muwai, tutafungua kwa maombi pia.
Shukrani sana.
Yes.
PDF.
Niwashukuru watu wote Instagram, Facebook na Mo 29. Mungu awabariki sana, tunawaona mko huko nani kwenye platform.
Yes.
Thank you so much.
Shukrani sana.
Tunawaona. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutufuatilia na Mungu awabariki sana.
Shukrani Mo 29, shukrani kaka Twa, shukrani kwa huo moyo wako kaka Twa.
Marcus, God bless you.
Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Asante kwa kila aliyekuja kaka Sama. God bless you brother. God bless you. PFD na Machozi, naomba tukutane Instagram tuzungumze kidogo. Mungu awabariki sana.
Basi usiku mwema.
Shukrani kaka. PFD na Machozi tafadhali sana tukutane mahali kama tunaweza tukazungumza kwa dakika mbili tatu alafu tuone. Mungu awabariki sana.
Ah, okay.
Kwaherini, na hapa ndio mwisho wa saa 3 na
Okay, poa.
Au kifo tutashinda. Muda wa kubembelezana umeisha. Muda wa kusujudia sanamu umekwisha. Nchi yetu au kifo tutashinda. Kataa maandamano, narudia tena niwaambie hichi kitu tena, shareaneni. Shareaneni kwamba it's going to be tough. It is going to be, man, it's going to be tough. Nimeshaona hivi sehemu ameshaingia. Let me tell you while you are joining us. Kataa maandamano, it is going to be tough, my dear one. This time around mtafurahi. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Watanzania, maneno yangu, maneno ninayotoa sasa hivi ni kama moto. Ni kama moto. Ni maneno ambayo yamepumziwa pumzi ya Mungu. I'm telling you. Na ukitaka ujue maneno yamepumziwa pumzi ya Mungu, utashindwa kuresist. Kwa hiyo UVCCM utaongea tu. Yaani lazima utatoa mlio hapo chini kwenye comment. Soon utaona. Ila niwaambieni kitu, tutawapeleka, tutawasukumia moto ambao hamtakaa muamini. Tutawasukumia moto mtakatifu, hamtakaa muamini. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Nchi yetu au kifo, Tutashinda. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Niwaambieni wananchi wa Tanzania, get ready. The victory is coming. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Hatuwezi kubagazwa, hamwezi kuwafira ndugu zetu, hamwezi kumkamata kila mtu mnavyotaka kwa sababu ni polisi, alafu tukakuangalia. Tap the screen, share the live. Moto, pumzi ya moto inaanza kuwaingia. Pumzi ya moto inaanza kuwaingia. Ushasikia mtu akiwa anaombewa, unasikia wahudumu kaeni tayari, kaeni tayari. Ndio hiyo, moderator kaeni tayari, kaeni tayari. Wanaanza. Nakwambia moderator kaeni tayari, kaeni tayari. Ni moto unaanza kupita. Haki wakati ina yani pumzi ya haki wakati inapita. Pumzi ya haki wakati inapita. Nisikilize. Pumzi ya haki wakati inapita. Let me set the AI. Pumzi ya haki wakati inapita, uwaga wabagazaji wanashindwa kuresist, ni kama mapepo. Moderator kaa tayari. Mapepo ya UVCCM yanaanza sasa kuingia. Hamjawaona tu, wako hapo chini. So listen to me you motherfuckers. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Sasa hivi hatutawaangalia. Sasa hivi hatutawaangalia mkamate ndugu zetu mwateke. Tutaenda na nyie, tutawasindikiza mnakoenda. Sasa hivi tutawasindikiza. Mkikataa tuwasindikiza, tutawafuata kwa nguvu. Mnategemea vibastola hivyo mna vikoki, tutawafurahisha. Mtajua mikono yetu ina nguvu kiasi gani. Mtaelewa, mtaona mikono yetu ina nguvu kiasi gani. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Kwa hiyo mtu yote ambaye unapanda hapa juu kuongea, jua kabisa tunaingia vitani. Maandamano tunayoenda kuingia ni vitani, lakini ni maandamano ya kipekee sana kwa sababu hatuna silaha, lakini hatutashindwa. Unaelewa? Umeelewa falsafa? Tunaingia vitani, tunaingia tukiwa full mkoko, full mass nonda, full protected. Alafu zaidi sana tunakuwa protected na Mungu aliye hai. Mungu anayeabudiwa na Waislamu, anayeabudiwa na Wakristo. Kwa hiyo tunaingia full mkoko barabarani tukiwa tuko vizuri, full mass nonda, tukipeleka pumzi ya moto. Hamtakamwamini jeshi ambalo litakaloibuka kwa ajili ya kutusapoti. Hamtakamwamini. Listen to me, hamtakamwamini. Kwa madam tumesimama kwa ajili ya kupambania tarehe 7 mwezi wa 7, mkoko unaosimama, support inayotoka mbinguni sio ya kawaida. Tunaenda kuwapelekea moto, hamtakamwamini. Na moto tunaopeleka sio mwingine, ni wa sauti tu, tunapaza sauti. Tunataka kile ambacho hamjakijibu muweze kutujibu. Tunahitaji haki za Watanzania. Tunahitaji sauti ambazo zimezimwa, ambazo zimeminywa, ziweze kuachiliwa, ziweze kuongea, kwa sababu katiba inaruhusu freedom of speech. Kwa nini mna katiba nyingine ya pili? Katiba nyingine ya pili ambayo mko nayo, hilo la genge la wahuni, ndio ile ambalo linakataa katiba ambayo inaturuhusu kuwa na freedom of speech. Kwa hiyo hatuwezi kukubali huo upumbavu. Zama za kukubali ujinga na upumbavu na utondogoso umepita. Tap the screen. Washare hata hivi sisemu waje watusikilize. Kwa sababu sasa hivi ili waweze kupata viewers na followers lazima waongee kuhusu watu ambao wanapambania nchi, lazima waongelee wanaharakati ambao wanapambania nchi. Kwa hiyo it's time for you guys to have viewers na followers. Unanielewa? We can also speak shit, lakini ni kwa sababu hatuna ujinga, ila nchi yetu ina mata zaidi kuliko shit. Umeelewa? But tukiamua kupelekana hata kwenye upumbavu, kuongea hata ujinga, tuna uwezo pia, lakini haina faida kwenye maisha yetu. Tukiamua kutafuta pia fame, kutafuta popularity pia tuna uwezo huo. In fact, tunayo popularity. Kwa hiyo ongeeni, chukueni muda huo kwa ajili ya kumanipulate watu, lakini kuna siku yenu inakuja ambayo hamtakamwamini. Mtapelekewa moto to the maximum, hamtakamwamini. Umeelewa? Yes. Mjumbe wa haki, karibu. Una dakika 3. Karibu. Mjumbe wa haki, karibu, una dakika 3 na ninaziseti kabisa ili tuende kwa muda ambao tuwe kama watu ambao wanajielewa.
Nashukuru sana na
Dakika zako 3 hizi hapo, karibu.
sawa, nashukuru sana. Yamkini nisizitumie zote tatu, lakini natamani niongee point ndani ya muda huo mfupi. Nashukuru. Kwanza kabisa Ni wapongeze ambao tuko hapa, ambao tunaendelea kupambania haki pasipo kukoma, pasipo kukata tamaa, pasipo kurudi nyuma. Nataka niseme kile tunafanya kwenye nchi yetu na huku tuko upande wa haki ni kitu cha msingi sana, na ushindi uko karibu sana, uko karibu sana. Nataka nihamasishe wale ambao pengine ulikuwa unaona kama tunafika mwisho, tunachoka. Nataka nikwambie hii tarehe 7 mwezi wa 7 haitazuirika. Hii tarehe 7 mwezi wa 7 tujiweke tayari kwa ajili ya kuandamana kwenda kuhitaji nchi yetu ambao ni nchi huru, nchi ya haki. Kama Mtanzania mzalendo ambao uko hapa na uko Tanzania pia, natamani kuona wewe unakuwa chachu ya kueleza wengine tunahitaji kuandamana maandamano ya haki, na tunayo nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Tunayo nafasi tarehe hiyo ya kuweza kufanya hivyo. Tutaandamana kwa haki, watakavyokuja na sisi kwa kweli ndivyo tutakavyowapokea. Hatuna silaha kama ambavyo amesema kaka Nurvas, tunayo mikono. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiogope wala tusirudi nyuma. Hawataweza kutufanya chochote tena kwa sasa, kwa sababu tayari tumekwisha kuionyesha dunia. Lakini pia wamejikanyaga kanyaga hivi karibuni kwenye ile ripoti kama asemavyo mwenyewe muuaji Bibi Titi kwamba ni ripoti yake. Ni kweli, kwa sababu yeye ndiye aliyemwandaa. Na natamani tutumie hiyo kama mtaji wetu wa kusema tunahitaji kuona watu wakiwajibika. Tunavyoandamana tuandamane kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Waza kabisa kwamba tunahitaji tuandamane tukisema kwamba tunahitaji kuona haki ikitendeka kwenye nchi yetu, kwa wale waliokufa, kwa wale ambao walitekwa mpaka leo hawajulikani wako wapi. Tunahitaji kuona wale ambao wamesababishiwa ukilema wa kudumu mpaka leo. Hakuna haki, hakuna uwajibikaji wote ule ambao umefanyika. Niseme tu kile ambacho kimetokea kwa wao kujitindinganya tena, ni Mungu ameruhusu ili kusudi tusipoe, tusikae kimya, tusirizike, tusitulie, tukawafanya wa relax, tukawafanya waone wameshinda. Kwa tumia ile ambayo wao wameona ni kama wanazidi kujirinda, kumbe ni Mungu anaruhusu ili kusudi wewe na mimi tusinyamaze, wewe na mimi tusitulie, ili kusudi mwisho wa siku tutumie kama mtaji na sababu ya msingi ya kuweza kutufanya tuandamane. Asante.
Wow. Umecheza na dakika zako vizuri. Yaani umemaliza tu na umemaliza.